Guswa bana. Hey! Hey! Oi! Oi! Yaguswa bana. Hey! Hey! Oi! Oi!
Salale, mambo yamezidi kuchemka na kuchemka zaidi. Ni baada ya wakazi wa Kikuyu ambao waliojawa na hasira kuweza kuharibu billboards ambazo zilikuwa na Rais Ruto, kuweza kuzing'oa, kuweza kuing'oa hii picha yake peke yake na kuweza kuitenganisha na wengine waliokuwa nao hapo kwenye billboard. Ukikumbuka ni Gachagua na mbunge wa Kikuyu. Ni jambo ambalo Wakikuyu, wakazi wa huko wameonekana kujawa na hasira zaidi na zaidi, wakionekana kutokea kwenye mitaa na kuharibu picha ambazo ni za Rais Ruto, kuweza kuzirarua. Ni jambo ambalo limeonekana na moja ya televisheni imeweza kumuuliza Rais Ruto kuhusu jambo hilo, wananchi kuweza kuharibu picha zake, kuweza kukasirishwa naye, ambapo Rais Ruto ameweza kusema Kenya ni nchi ambayo ina freedom, kwa hivyo mtu afanye lolote analofeel, analopenda, maana Kenya ni nchi ambayo ni nchi ni huru. Ni jambo ambalo limeonekana kuchukua mtindo zaidi na zaidi, haswa upande wa Mount Kenya ambapo kumeonekana kuweza kukashirishwa zaidi na Rais Ruto ambapo aliweza kumwapisha Kithure Kindiki na kuweza kumtoa Rigathi Gachagua. Ni jambo ambalo limeonekana kugawanyisha haswa mikoa ya Kikuyu, haswa Mount Kenya, ambapo imeonekana kuweza kuchukua mtindo ambao hufai, ambapo wengi wamekosa kumuitikia Kithure Kindiki kama mdogo wa rais na wengi kuweza kujivunia Rigathi Gachagua. Japokuwa ameweza kutolewa, wengi wameonekana kuweza kusema Rigathi Gachagua basi yeye ndiye mdogo wa rais wao ambao wanamtambua. Ni jambo ambalo Wakenya wengi wametoa maoni kule mitandaoni, wengine wakiweza kukashifu zaidi tendo hilo la kung'oa picha za Rais Ruto na kuziharibu. Ni jambo ambalo limeonekana kuchukua mtindo ambao watu wengi hawajapendezwa, wengine wakionekana kupendezwa, ambapo baadhi ya watu wameweza kusema inafaa hivyo. Rais Ruto basi ni mtu ambaye amechosha Wakenya, ni mtu ambaye amenyanyasa sana Wakenya, ni mtu ambaye hajali Wakenya wowote ila anajijali kibinafsi. Ni jambo ambalo limeonekana kuweza kuchukua mtindo ambao haueleweki. Ukikumbuka hivi majuzi Rigathi Gachagua ambaye alikuwa kipenzi cha wengi alionekana kuweza kutolewa na kubanduliwa kutoka kitini, ambapo hasira za watu wengi zilionekana kutamba zaidi na zaidi. Japokuwa Kithure Kindiki basi aliweza kuapishwa, inaonekana wengi hawakuweza kujifikisha kwa Kithure Kindiki. Ambao walioweza kujifikisha ni watu wachache ambao ni kina Musalia Mudavadi, ambaye kumbuka vizuri Musalia Mudavadi ni mtu ambaye yumo serikalini, ambaye aliweza kupewa waziri wa usalama, kiti ambacho Kithure Kindiki alikuwa anakiangalia. Basi kiti hicho kiliweza kuachiwa Musalia Mudavadi, naye Musalia Mudavadi awe waziri wa usalama. Wengine waliweza kujifikisha ni Karen Nyamu ambapo alijifikisha mida ya saa 6. Kwa Martha Koome pia aliweza kujifikisha, ila upande wa Azimio wengi walionekana kukosa kujifikisha, haswa Raila Amolo Odinga ambaye alitarajiwa na wengi kuweza kujifikisha, basi yeye alionekana kutojifikisha. Akina Babu Owino pia alionekana kukosa kutojifikisha. Ni jambo ambalo lilionekana kutopendwa na wengi ambao ni wa Azimio, ambapo wengi walidhani basi Azimio ingeweza kufurahia tendo lile la kumwapisha Kithure Kindiki. Kumbuka Kithure Kindiki basi Atakuwa Rigathi Gachagua samani atakuwa wa kwanza serikalini kwenye historia ya Kenya, wa kwanza ambaye ameweza kung'atuliwa kutoka mdogo wa rais na kuwa mwananchi wa kawaida. Hakuna mwingine basi amewahi weza kung'atuliwa kutoka mdogo wa rais na kuwa mwananchi wa kawaida. Rigathi Gachagua ameweza kuonekana kuongea na Mount Kenya na kuweza kuambia wasiweze kujali. Huenda anapanga jambo mnamo 2027 ambapo ameonekana kuweza kuwakusanya wabunge ambao ni wa Mount Kenya na kuweza kuambia msijali. Kwenye Twitter zake aliweza kuandika ye yuko salama na aliyepewa kiti basi aendeleze kazi, ambapo wengi wameweza kuonekana ni kana kwamba Rigathi Gachagua anajua jambo ambalo analotaka kulifanya. Anaonekana 2027 kuweza kurudi kwenye debe, ambapo sisi hapa kwenye Chosen Boy KE kwa lolote au lolote lile tutakuwa gangari kukuambia hapa hapa mapema iwezekanavyo. Kenya ukikumbuka vizuri, Kenya ni nchi ambayo kwa muda huu siasa iko kwenye mishuko-shuko, mipando na misuko. Maneno yake ya Rigathi Gachagua ya mwisho.
So unajua sasa ile shida iko Kenya hii ni ukora and people not being truthful. The agreements are here. The office of the deputy president will be allowed specific duties identified at Article 21 of the agreement. ANC will be allocated the position of Prime Cabinet Secretary to be established within 14 days. It was given to Musalia. The office of the Deputy President, Ford Kenya will be allocated the position of the Speaker of the National Assembly, which was given to Moses Wetangula. In accord with Article 21 of the Power Sharing Agreement, ANC and Ford Kenya would have a 30% share of national government positions. So, the Honorable Musalia Mudavadi, the Honorable Wetangula, and the people of Western, please don't condemn Rigathi Gachagua. The agreement is here, defining your share in the government. It is not me. I did not sign this document. It was signed by Musalia, Wetangula, and President William Ruto. So when I say about this share thing in terms of positions, I've never talked about resources, about development, although it is also here, is that regions bargained with the president for shares. Musalia Mudavadi and Moses Wetangula bargained for 30% of shares within the Kenya Kwanza government. Although they were also supposed to give us 70% of the vote, which they did not. Nevertheless, since they gave a certain vote, they are still entitled to some share one way or another.
Usisahau kusubscribe, like and comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
So it is not Rigathi Gachagua who said that a government is like a company. It is.